Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwalimu wa mazoezi anayefahamika kwa jina la Denzel Trainer mapema ya leo amemposti msanii Diamond Platnumz na kuandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao unasomeka hivi. Naomba kwanza tusome wote hapa alafu tuendelee, lakini pia kupata kwa ukubwa zaidi kuhusiana na story hii, shuka hapo chini, kwa sababu Teddy ameshakuwekea kinagaubaga story kuhusiana na hiki ambacho Denzel Trainer amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na ujumbe ambao ameuandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Mimi hapa nitarudia haraka haraka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Denzel ameandika hivi: Diamond Platnumz, kwanza kabisa naomba kukushukuru kwa kunitia nguvu, kunipa moyo na mawazo juu ya kazi yangu. Kiukweli nilifurahi sana pindi uliponiambia huwa unafuatilia kazi zangu na pia umekuwa ukinitolea mifano mara kadhaa kwa baadhi ya vijana wako kwa kazi. Kiukweli nimekushukuru sana kwenye hilo. Huyo ni Denzel ameandika ujumbe huo. Sasa kwa urefu zaidi shuka hapo chini utakutana na story ambayo Ted Allen amekuwekea na amekusomea ubaga kumradhi hiki ambacho Denzel amekiandika. Sasa mimi nimesoma comment za watu nyingi sana. Kama ambavyo unafahamu, Denzel Trainer amefanya kazi na watu wengi sana maarufu, viongozi, lakini pia na wafanyabiashara. Amekuwa akiwafundisha mazoezi, namna ya kuweka miili yao vizuri, mazoezi gani wafanye, nini wale, ili wawe kwenye muonekano mzuri kimwili, lakini pia hata kiafya, au sio? Sasa na mara nyingi tumekuwa tukimuona akifanya kazi na Alikiba mpaka akapewa jina trainer wa Alikiba ama mwalimu wa mazoezi wa Alikiba, na hapo ndipo watu walipoanza kumfahamu zaidi. Sasa baada ya kumposti msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe huo mrefu, comment zikawa nyingi sana. Kuna mtu mmoja alienda akacomment akaandika hivi: trainer wa Alikiba kaanza shobo kwa Diamond, binadamu hatueleweki, alafu akacheka. Sasa hiyo haikumpita ama Denzel hakutaka kabisa impite hiyo comment, akaenda akamjibu na kusema hivi: mimi sio trainer wake, wewe shika adabu yake. Naye akacheka. Sasa hapa ina maana kuwa Denzel sio trainer wa Alikiba, yani Denzel sio mwalimu wa Alikiba wa mazoezi. Hapa ndicho ambacho yeye amekisema. Sio, unaelewa vizuri? Yaani huyu shabiki alikuja akacomment akasema trainer wa Alikiba ameanza shobo kwa Diamond, binadamu hatueleweki. Alafu Denzel mwenyewe akaenda akacomment akasema mimi sio trainer wake, wewe shika adabu yako. Unaelewa vizuri eh? So kidizani kama hii imewashtua watu wengi sana kwamba Mwamba anamkataa Alikiba kwa sababu yuko na Diamond. Kila mtu ameandika vile ambavyo anajua. Comment kiukweli kwenye hiyo posti ni nyingi sana. Mimi ningependa nisikie wewe maoni yako, comment yako ni hipi kwenye hili? Ni kwamba Mwamba sasa hivi anataka kukaa karibu na Diamond ndio maana anamkataa Alikiba. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, kuna kipindi ambacho Denzel pamoja na Alikiba hawakuwa sawa, na kikweli tuliona Denzel akijishusha kwa Alikiba na kumwomba msamaha. Kuna interviews nyingi sana alizifanya kumwomba radhi Alikiba kwa kile ambacho alimkosea, na yeye mwenyewe amekuwa akikiri kuwa kweli bana, Alikiba nimemkosea, yule ni kaka yangu, namuomba radhi, naomba anisamee. Sasa kumposti Diamond, unadhani ni anataka kumkwepa Alikiba, hataki kabisa mazoea naye? Lakini pia yeye hapo amejibu na kusema kuwa yeye si trainer wa Alikiba, na akamalizia kwa kumwambia huyo mtu shika adabu yako. What do you think kwenye hili? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi, mpaka baadaye. Bye bye.